I'm the SG, I'm a Secretary General of Kenya National Federation of Jua Kali in Nakuru County. Na nimeokoka, ninampenda Yesu. Praise the Lord. Kwa siku ya leo nimeheshimika kuwa mgeni wa heshima katika launch ya Wazito CBO, na huenda ikawa unatarajia nizungumze mambo ya kisiasa, lakini la, siku ya leo nitazungumza kidogo tu kwa sababu ya muda, mambo ya Jua Kali sector, kwa sababu nataka kuamini ya kwamba Wazito CBO is founded to support wafanyi biashara wadogo wadogo. Na kukua mwanasiasa kwangu ilitokana na kuona uzito ambao iko na watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Na katika ile uongozi wangu, kila nikiingia ofisi ninaona hatusikizwi. Kila nikienda wapi kwa ofisi gani kutafuta msaada wa wanajua kali, ninaona hakuna mwenye anatusikiza. Kwa hivyo nikaamua, ikiwa wale wanasikizwa kwa masuala ya wananchi ni wale wako na viti, basi na mimi nitatafuta kile kiti ili niweze kuwakilisha vizuri wanabiashara wadogo. Haijakuwa rahisi, lakini bado tunapambana na bado tunang'ang'ana. Napenda kumheshimu sana kiongozi huyu barubaru ambaye ni Lawrence, pamoja na wengine wamejaa kwa hii meza, na pamoja na viongozi wa vikundi mbalimbali ambavyo vimetajwa mahali hapa. Napenda kuwatia moyo na niwaambie everything is possible. Na ile imenifurahisha sana ni kwa sababu ya kufikiria kuwapatia hawa wanabiashara wadogo wadogo mkopo, kwa sababu wengine wanabiashara pale, lakini unashindwa kuinua kwa sababu hauna fedha. Kweli ama si ukweli? Kwa hivyo ni mawazo yangu ya kwamba takapozindua rasmi siku ya leo Wazito, mtafuruka na mtapaa kama tai, mtainua biashara zote za watu hapa, kwa sababu watakapowekeza pamoja na nyinyi na nyinyi muwapatie mikopo, bila shaka lazima biashara ziinuke. Si ni ukweli? Si tupige makofi kwa sababu ya Wazito. Jambo moja ningependa kuwahimiza Wazito pamoja na wanabiashara, hakuna fedha kidogo. Shilingi 10 yako na shilingi 10 ya Lawrence, shilingi 10 ya president wetu wa sufuria hapa, shilingi 10 ya dada wetu hapa, tulijuana kitambo. Hizo zote ukiweka kwa pamoja kwa kikapu kimoja, alafu hizo fedha tupatie huyu brother ya Lawrence, tumpatie muda wa miezi 6 aende anunue vitu ambavyo anataka kufanya nazo biashara, arudishe kwa hiyo miezi 6, biashara yake haitakuwa vile tena. Ukweli ama si ukweli? Na hizo fedha zake tuchukue pia tupatie Akinyi pale, na yule mwingine tupatie Okothi pale. Si hiyo fedha itasaidia biashara nyingi. Kwa hivyo italea familia nyingi. Kwa hivyo itasomesha watoto wengi, na ufukara na umaskini tutakuwa tumeangamiza. Ni ukweli ama ukweli? Si ukweli? Si hiyo ni makofi ya Wazito? Pigia hiyo jina Wazito makofi mazuri jameni. Mimi ninapoongoza Jua Kali sekta, kuna ndani ya hiyo Jua Kali sekta kikundi inaitwa Millionaires, na walianza na shilingi 100. Saa hizi wako na 3.5 million within 1.5 years. Tuwapigie makofi.
Bidi niseme Wazito, in the next 3 years hamtakuwa 3.5. Nyinyi kwa sababu mnawekeza, wale wanawekeza wafanye miradi, lakini nyinyi mnawekeza ili mpatiane mikopo. Mnafaa kuwa over 40 million in the next 3 years. Na pesa nimeona mna vijana wazuri hapa ambao wanaweza kulinda fedha, waingie mashinani kule wafundishe wamama. Siku ile secretary, siku ile unatembelea vikundi, ukiniita nitakuja, kwa sababu ile nimesoma zaidi ni group management. Wale wanasemaga ati huyo mheshimiwa amesomea nini? Tell them yeye amesomea group management na mambo ya mikopo na uwekezaji. Kwa hivyo mkinialika kwa hizo mikutano zenu, nitatembea kwa vikundi, tutasemezana na tutaendelea vizuri. Nimeona kijana mwimbaji hapa. Halo? Amenipendeza sana. Amenipendeza sana. Huu ni wakati vile mheshimiwa amesema, kizazi cha leo tuwalee, tuwainue na watakuwa bora zaidi. Ni heri tukuwe na kama yule 1000 kuliko tukuwe na wengine kule ambao wanatembea tembea tu, ama namna gani? Kwa hivyo wamama, na hiyo wimbo ya mama, hiyo wimbo ya mama, hiyo wimbo ya mama, sisi ndio tunaendaga maternity, sisi ndio tunajua hiyo uchungu. Kwa hivyo hiyo wimbo tengeneza vizuri, na kila mahali mimi nitaenda siasa zangu, I will go with you. I will go with you. President, wakati unaenda Kisumu, una kongamano hii na una namna hii, kumbuka hii kijana yetu, wacha hata na yeye aende, hata wacha Babu Owino wajue kuna kijana hapa ako na nyimbo mzuri, ama namna gani? Hivyo ndio tutalea hawa vijana wetu. Kwa sababu sitaki kutumia muda mwingi, niko na mkutano mwingine saa 9, nitawaachia hapo. Na ninataka pangu mimi Assumpta kutangaza ya kwamba siku ya leo tumezindua rasmi Azimio CBO. Makofi. Si ni wazito? Oh, sorry, sorry, sorry. We, othi utharie hau, nĩ waigua? Umesikia aje? Uende ufute hiyo. Ati uende ufute gani? Usiweke hiyo kitu kwa YouTube. Ufute. Nimesema siku ya leo mimi Assumpta napenda kutangaza ya kwamba tumezindua rasmi Wazito CBO. Makofi. Pigeni makofi mazuri kwa Wazito, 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 Wazito. Hey. Unajua hii maneno ya Azimio tulilala ndani. Tulikesha ndani. President ndiye alikuwa ananiletea kachai. Kwa hiyo hiyo kitu imekula mtu mpaka unasemaga tu hiyo. Si zina mwanasiasa, si ni mwanasiasa tu. Maana askari yako hapo huko tumeshazoea, hata wamesema mambo tatu. Hiyo mambo tatu ni pamoja na sisi tu. Tutaendelea tu, lakini siongei siasa leo. Nasema ya kwamba hiyo ndio imefanya nikasema Azimio kwa sababu imeniingia mpaka imeniingia mpaka imefanya nini? Imeniingia. Lakini siku ya leo tunasema nini? Wazito. Ya mwisho, Nakuru Town West. Hii ni siasa, lakini hakuna kitu hapana iko na siasa. Hii ni siasa Lawrence. Nakuru Town West is vacant. It is very vacant. Kama watu wanaenda Nyamira, kama wanaenda Nyamira, si iko vacant. Namna hiyo ama si namna hiyo? Kama wanaenda Nyamira hawatatuwekea mtu, hawatasema ati tuna support nani. Sisi wenyewe Ninapoondoka ndio mjue sikukuja siasa, napenda kuwaalikeni, napenda kualika nikifunga katika mkutano wa Injili.